Saa 1 juu ya alama tunaanza taarifa zetu na Rais William Ruto ameagiza wizara zote kuongoza katika shughuli ya upanzi wa miti katika kipindi cha miezi 6 ijayo kuanzia Jumatatu ili kufanikisha ajenda ya serikali ya kuwafikia asilimia 30 ya utandu wa miti humo nchini kufikia mwaka 2032.
Akiongea baada ya kuongoza Wakenya katika shughuli ya kitaifa ya upanzi wa miti katika msitu wa Kiambicho, Kaunti ya Murang'a, Rais alizifariji familia zilizopoteza wapendwa wao kutokana na mafuriko. Alisema kuwa njia pekee ya kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi kama vile mafuriko na ukame ni kupanda miti, akiwahimiza Wakenya kuunga mkono mpango huu.
Na kama anavyotuarifu Timothy Kipnusu, Rais Ruto wakati huo alisema serikali inaendelea kuhamisha watu walionyemelea maeneo yaliyo karibu na mito.
We guard our environment.
Msitu wa Kiambicho, eneo bunge la Maragua, kaunti ya Murang'a, ulikuwa wenye shughuli nyingi hii leo. Wakenya walijitokeza kwa wingi kujiunga na Rais William Ruto na wajumbe wake katika shughuli ya kitaifa ya upanzi wa miti. Ni hapa ndipo rais aliagiza wizara zote kuwa mstari wa mbele katika shughuli ya upanzi wa miti.
Today is a very important day. We are doing two things that are very important. While we think and remember and commiserate with those who have been victims of floods, today we also do what we must to prevent and to deal with climate change by making sure that we do something about our environment.
Rais alisema katika kipindi cha miezi 6 ijayo kuanzia Jumatatu wiki ijayo, wizara zote zitakuwa na jukumu la kuongoza Wakenya katika kupanda miti.
From Monday, this exercise will continue ministry by ministry on a daily basis for the next 6 months. Every ministry will be in charge of a day for planting trees so that we can get to a target in time and so that we can mobilize our communities, our societies to understand the importance of managing our environment.
Aidha, alisisitiza haja ya Wakenya pia kukuza mitunda ili kuongeza akiba ya chakula.
Na ukiweza kupanda miti ya matunda kama avocado, upande oranges, upande mangoes, upande miti hiyo ingine ambayo inatupatia matunda, itakuwa ni kazi mzuri sana.
Tukizingatia maneno ya mazingira, hata iko pia na effect kwa uchumi wetu. Na ndio maana uliona wakati ulipeana fertilizer, Mungu akatubariki na mvua, tumepata nafuu hata kwa kiuchumi.
Ruto alisema serikali yake itaongeza juhudi ili kuhakikisha nchi hii inaafikia kiwango cha asilimia 30 ya misitu kutoka cha sasa ambacho ni asilimia 12.
We have stopped every business in Kenya today. There is no business, there is no farming, there is no school. We are all united as a nation to mind about our environment. Today we are planting 200 million trees in a single day in Kenya.
Hatujawahi kuona rais ambaye amepanda miti kwa mikono yake yeye mwenyewe.
Ruto akizifariji familia zilizopoteza wapendwa wao kutokana na mafuriko, alisema serikali inaelekea kukamilisha mipango ya kuhakikisha wanaoishi katika maeneo yaliyo karibu na mito wanahamishwa maeneo salama, katika hatua inayolenga kuokoa maisha ya Wakenya hasa nyakati za majanga kama vile mafuriko. Huku Wakenya wakiitikia wito wa rais wa upanzi wa miche katika njia mojawapo ya kuwakumbuka wale waliofariki kutokana na janga la mafuriko. Hatua hii ni mwanzo tu wa safari ndefu ya kuafiki ndoto ya rais ya asilimia 30 ya utandu wa misitu ifikiapo mwaka 2032, ambayo itapelekea kupandwa kwa miche takriban bilioni 15. Timothy Kipnusu, Darubini Wikendi, Gatuzi la Murang'a.